Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye juu mbinguni. Wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnanitazama mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimeitwa na Mungu aliye juu zaidi, Mungu aliyo hai. Nimetumwa na Mungu aliye juu zaidi, Mungu aliye hai, na jina lake anaitwa El Elyon, God Most High. Sasa dunia tunayoishi kuna miungu wengi. Dunia tunayoishi kuna wanaoabudu jua kama mungu wao, kuna wanaoabudu mwezi kama mungu wao, kuna wanaoabudu nyota kama mungu wao. Ndio maana kwa wiki watu wanaenda kanisani siku tatu tofauti. Kuna wanaoenda Ijumaa, kuna wanaoenda tena Ijumaa mosi, kuna wanaoenda Jumapili. Sasa kati ya wote unakutana mmoja anasema sisi tunaenda Jumapili ndio tunamwamini Mungu, wengine sisi tunaenda Jumamosi ndio tunamwamini Mungu, wengine anasema sisi tunaenda Alhamisi, Ijumaa ndio tunamwamini Mungu. Tega sikio unisikilize kwa makini. Mungu aliye juu mbinguni anaabudiwa kila siku. Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, lazima umuombe kila siku, lazima umshukuru kila siku. Na Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, hapendi miungu. Hapendi nini? Miungu. Jiulize wewe maskini, wewe mgonjwa, wewe unayepitia changamoto nyingi, umeenda au naenda kuombewa na yule anaoabudu jua kama Mungu wake. Je, jua litakusaidia nini? Litakuponya? Jibu ni hapana. Jiulize, unaenda kuombewa na yule anayoamini na anayoabudu mwezi. Je, mwezi utakusaidia nini? Utakuponya? Utakubariki? Jiulize, unaenda kuombewa na yule anayoamini nyota. Je, nyota itakubariki? Jibu ni hapana. Sasa kuna watu wengi wanaabudu miungu, wanajua kweli ni miungu, na kuna watu wengine wanafuata mkumbo. Wanajikuta wanaomba na kuamini miungu. Na waomba kuanzia leo mwanze kuita jina la El Elyon, Mungu aliye hai, Mungu aliye juu sana. Hata kama hutotaja jina la El Elyon, taja hivi: Mungu uliye juu zaidi, Mungu uliye juu sana, naomba ufanye hiki na hiki na hiki, na atatenda. Kwa sababu ukisema Mungu tu, mwezi utatumika, jua itatumika, nyota zitatumika. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu paka, wengine wanaabudu mti, wanasema ni Mungu. Sasa ngoja nipatie maandiko, kwa sababu mimi sitosoma tena. Nitakuwa na mimi nasoma, halafu maandiko nawapatia ninyi mkasome. Kichwa cha maneno kinasema hivi: Mungu hapendi waabudu masanamu, waabudu miungu. Sasa nataka ujichunguze wewe unaonisikiliza. Je, unaabudu miungu? Unaabudu masanamu? Unajua kweli huabudu miungu? Una uhakika kweli huabudu miungu? Una uhakika kweli huamini miungu? Ukiona umeomba miaka mingi hubarikiwi, miaka mingi hupati majibu, ujue kwamba unaabudu miungu. Kuanzia leo anza kuomba Mungu aliye juu zaidi, Mungu aliye hai, El Elyon, uone makuu yake. Sasa uangalie jinsi Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba wewe na mimi, Mungu aliyetuumba, jinsi anavyokataa miungu, jinsi anavyokataa masanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 20, ukisoma tena kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 10, ukisoma tena Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 hadi wa 12, ukisoma tena Yoshua sura ya 24 mstari wa 19 hadi 24, ukisoma tena Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 40 hadi kufikisha 44, utaona jinsi gani walivyobadilisha hema, yani hema ya Mungu wakaweka hema ya Moleki. Baadaye wakaanza kuomba Mungu anayejiita Refani. Anayejiita nani? Refani. Kuna miungu, unaona, wanaoabudu jua lina jina lake kwa uungu wake, nyota vile vile. Kama nyota anajiita Ana. No. Mwezi, mtaseme bure. Mwezi unajiita ni Ana. Muweni makini. Ndio maana waimbaji wengi wanatumia neno ona na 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 ona na. Unaona? Ona na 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 majina kama hayo, onana, ona vipi? Wanaabudu nini? Huo Mungu wao. Huo Mungu mwezi. Muweni makini ndugu zangu, muweni makini. Muweni makini. Miungu imejaa dunia tunayoishi. Halafu ukimaliza hapo utasoma kitabu cha Zaburi sura ya 106 mstari wa 18 hadi 21. Halafu utasoma tena Yeremia sura ya 19 mstari wa 13 hadi kufikisha mstari wa 15. Halafu mwisho sasa utasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 19 hadi 21. Uone Mungu hapendi wanaoabudu miungu, wanaoamini miungu. Hapendi wanaoabudu masanamu, na wengi ndio wamejaa. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuanza kumuita Mungu aliye juu zaidi, Mungu aliye hai, El Elyon, God Most High, abarikiwe.